Yes, karibu tena katika kipande cha pili kwenye kitu kikali kinaitwa Omwana Kamaliza. Hii ni ngoma ya Kiganda. Karibu katika sehemu ya pili tuweze kuendelea pale tulikoishia katika sehemu ya kwanza. Mtamboni ni DJ Chungu Mark, man of talent, money selector, the big boy. Kama kawaida ni wale wale wataalamu wa hii filamu wanaitwa Banyakitara Film Stars. Many people one art, wakiwa na maana ya watu wengi moyo mmoja kuhakikisha kitu kinaenda sawa. Tuko na producer yule yule Mr. Mshana, lakini pia bila kusahau Sonko Tuliatemba kama mhusika mkubwa, DOP editor anaitwa Stefano Mganyizi, ana wakali wengine kibao, bila kusahau location manager anaitwa Atwine Adios na wakali wengine kibao tutaka kuwa nao katika sehemu ya pili ya kigongo kinaitwa Omwana Kamaliza, yani mtoto wa nje ya ndoa. Karibu sana, mimi ni DJ Chungu Maki. Moja kwa moja nitakuunganisha katika sehemu ya pili atuweze kujua nini kinaendelea baada ya kuangalia sehemu ya kwanza. Ujumbe umetumwa kuenda kwa Mr. Kanyantabe kumtaarifu kwamba aende akachukue mtoto wake aliyomzaa nje ya ndoa, lakini mama anagomba sana katika sehemu hiyo ya pili. Ya kwanza akiwa anagomba sana, mama anataka mtoto asiletwe pale nyumbani. Akiletwa mtoto ana bahati huyo, amekwenda na maji. Kitu kinaitwa Omwana Kamaliza, ikiwa ni episode ya pili kabisa, wameandika kwa kizungu kabisa kwamba ni episode 2. Mimi ni DJ Chungu, nikualike twende sambamba kabisa uweze kupata undani wa sehemu ya pili. Haya ni matukio ambayo tumeyapitia katika sehemu ya kwanza. Unaambiwa mama anatia mkwala, anasema umlete hapa huyo mtoto, jaribu moto uguse uone. Ni matukio tumewahi kuyaona katika sehemu ya kwanza, lakini
Iwe kandi nobishereka ngu
nikunge moja kwa moja basi katika sehemu ya pili hii hapa. Tusipoteze time, twende na muda. Mama anasema sitaki kelele zako, ninachokisema wewe tafuta pa kuweka mtoto. Yaono dhati nimemaliza. Kama utadidiki kuleta mtoto hapa, kitakachotokea utakiona mwenyewe. Mwanaume anasema ninakumbuka kipindi kile nakupa pesa yote hata iliyokuwa imebaki mfukoni, ukiwa umeahidi kwamba utamlinda mtoto wangu na utamlea kwa maadili yote kama mama mzazi. Leo unaniletea mambo ya ajabu. Baba anajaribu kutoa mfano, anasema watu mkiwa na kamba moja mnavutana. Mama ukavuta kuelekeza upande mwingine na baba akavuta kuelekeza upande mwingine, hamwezi kufikia malengo. Mnatakiwa muungane, mvute kuelekea upande mmoja wote, ndio mnaweza kushinda ule mchezo wa kuvuta kamba. Kwa hiyo baba anajaribu kutoa mfano hapo ili kusudi mama aweze kumuelewa, lakini mama ni kata kata, anachokisema mtoto atafutwe pa kuweka nje na hii familia. Kumbuka mtoto wao huyu anayeonekana kwenye picha anaitwa Nayebale, ndo mtoto wa huyu mama. Mama anasema tafuta pa kuweka mtoto tena hapa sasa. Muda sio mrefu kuna timbwili linaamka hapa. Nimesema hilo nimemaliza. Wewe tafuta pa kuweka mtoto. Kama unafikiria kuleta hapa mtoto, ninaamsha mkono wangu, mlete hapa. Sasa mwanaume anasema sikiliza hiki mwanamke, sitaki tukae hapa tunapiga kelele tuwape faida watu wa majirani. Mtoto ni wa hapa, akikaa hapa atatusaidia wote. Sasa wewe unaposema mtoto nimtafutie pa kumweka, sijui una maana gani? Cheki mama huyo anavyomwangalia. Sasa mama sikia, anataka kumtolea mfano mmoja. Sikiliza huu mfano mtaalamu anatoa. Alikuwepo mwanaume, alikuwa na mwanamke wake na watoto. Sasa mwanaume siku moja alienda nje ya ndoa akazaa hapo mtoto.
Mwanamke akamuuliza, una mtoto nje?
Omukazi yamubuuza ati oine omwana aheeru?
Baba akakataa.
Omushaija akeehakana.
Lakini siku moja walikuwa kwenye meza wanakula chakula jioni,
Mbwenu rumwe ku bari aha meeza nibarya, abaana bari aho, omukyara we ari omukazi we ari aho.
watoto wapo na mwanaume yupo.
Omukazi yamubuuza abaana bari aho, mwami nimpurira ngu oine omwana aheeru, ahabw'enki otarikumureeta?
Akamuuliza, mme wangu, nasikia una mtoto nje, kwani humleti?
Omushaija akateera omukazi we.
Baba alichukia sana, alimpiga mke wake mbele ya watoto.
Abaana barira, omukazi yaarira, kikaba kiri kibi munonga.
Kila watu kwa kweli walishangaa.
Ninkushaba ohurire eki omukazi w'omutima w'obwengye ayombeka eka ye n'obwegyendesereza eki yaakozire.
Sasa mwanamke baada ya kupigwa, sikiliza alichokifanya baada ya kupigwa.
Omukazi w'omutima w'obwengye aheereza eka ye ekitiinisa.
Aliomba kusamehewa kwa kutamka lile neno mbele ya watoto.
Akashaba iba okusaasibwa.
Baada ya hapo sasa mwanamke aliondoka akaenda akamtafuta yule mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, akamleta ndani.
Bwanyima y'okumuteera, abaana be nibarira. Yaamugira ati mwami naakora enshobi okukubuza omwana w'aheeru, nsaasira. Nk'omukazi w'obwengye kandi w'omutima ayombeka eka ye, yaashohora yagyenda yaasherura omwana ou iba yaaziire aheeru.
Mwanaume anatoka jioni kwenye kazi zake, alikuta mtoto ameshaingizwa ndani na mwanamke.
Yaamureeta yaamuta omu nju. Omu mwazyo omushaija naaruga aha murimo, naareeta n'aha irembo, yaashanga omwana ou yaaziire aheeru ari aho.
Alipomwangalia tu akaogopa kwamba mwanamke ameleta mtoto, inaweza ikawa balaa, akataka kukimbia.
Omukazi akaba ari omu dirisa naamureeba.
Mwanamke akarudi akambembeleza akasema, mme wangu njoo, hii ni damu yako na tunatakiwa tumlee kama wazazi, njoo.
Yaashohora enju, yaamugira ati mwami ndeka kutiina. Ija, egyo n'eshagama yaawe, n'omwana waawe, n'eshagama y'ekika kyawe, n'omwana wangye.
Huyo ndiye alikuwa mwanamke mwenye akili.
Omushaija w'obwengye yaashaba omukazi we kumusaasira.
Mwanaume alimwomba mke wake kusamehewa ili walee yule mtoto ambaye alikuwa amezaliwa nje ya ndoa.
Abantu baingi aha kyaro bakagamba bagira ngu omukazi naaronda rwetorerezo y'okuroga omwana akamwinaza akafa kubi, akafa naazinga. Omukazi w'omutima yashaba Mukama Ruhanga amugumye ayorore omwana, akamworora yamushomesa, omwana yashoma yamara.
Kilichotokea hapo, mwanamke alilea mtoto yule wa nje ya ndoa, akamsomesha, akahitimu masomo yote mpaka kupata degree.
Akombekyera Mugisha enju. Ekyaro ky'okubanza yabanza kukiheereza Mugisha. Tarakihire nyina owamuziire.
Lakini yule mtoto alichokifanya, alimjengea yule mama nyumba
Akamwombekyera enju erikureeba nk'omuntu.
ghorofa kama 50, alimnunulia gari la milioni kama 200, lakini hakuanza kwenda kuwanunulia wazazi wake.
Yamugurira emotoka erikumyasyamyasya. Tarabaasize kugigurira nyina owamuziire.
Huyo ndo mtoto wa nje ya ndoa.
Akabatwara Mugisha aheeru amurambuza.
Sasa wewe sasa hivi ukiwa unasema juu ya mtoto wa nje, ndio sikuelewi.
Hati nk'iwe noogamba mwana w'aheeru wetegyereza.
Mama anasema wewe, maelezo yote nimeyasikia, lakini ni cha mtoto.
Ekyo nagamba ekigambo ekimwe.
Nakwambiaje? Mtoto aje hapa, tafuta pa kuweka mtoto.
Kanyaruhanga omwana ku oramureeta shenkurazo oronde ahu oramute,
Tafuta pa kuweka mtoto, nimemaliza. Cheki huyu mama anavyopumua hapo mzee. Huu ni mkwala nini?
oronde ahu oramute.
Mwanaume sasa ikabidi ambembeleze mtoto naye bali. Chukua begi lako, nenda shuleni. Nenda shuleni, sisi tuko vizuri, mimi na mama, hatuna shida.
Tihariho shonga, twine shonga nyowe na maama.
Nenda vizuri. Sasa mtaalamu akamtoa mtoto kiakili.
Oshome gye. Bye.
Alimtoa mtoto kiakili kwamba mtoto sasa, na hili ni funzo kwa wazazi wote, msio mnafanya mambo ya ajabu wakati watoto wapo wanaona, mnawafundisha nini?
Nayebare bye.
Sasa angalia mtaalamu anachokuja kufanya hapo.
Bye, ogyende gye.
Baada ya kumtoa mtoto akampeleka shuleni.
Bye.
Sasa nataka urudie yale uliokuwa unayasema hapa.
Hati nyenda ogarukemu ebigambo ebi waanogamba.
Nasemaje? Anachungulia mtoto kama ameenda. Rudia.
Nyenda obigarukemu. Bigarukemu ebigambo ebi waanogamba ngu omwana owangye takwija wa.
Nakwambia rudia ulichokuwa unasema, mtoto wa kwangu aje hapa.
Nyenda obigarukemu.
Mama kimya, ujanja wote mfukoni sasa.
Nooza kumuka.
Mimi nakwambia, nakuuliza, mtoto niende nimtupe kwenye mto?
Hati mutware munage omu nyanja ninga omu mwisho.
He?
Ngyende muhe nyine amaka gangye.
Ulikuja kuolewa hapa, unajua mimi nina mtoto.
Toragiire kushwera omwana esente ezi naabaire ndasigaza aha kibunu ndikusuga tindazihongire okundonda okureeberera omwana wangye.
Sasa hivi nimweke wapi? Rudia ulivyokuwa unasema, sasa hivi nikuvunje kichwa. Mtaalamu kachukua mpini mzee, jembe hilo.
Iwe tabaasa.
Mama nakwambia chini. Mimi nakwambia mtoto nitaenda na nitamchukua, nitamleta hapa, tuone utafanya nini.
Hati ninza kumureeta muteeka muhe.
Mtaalamu akazama ndani sasa. Yes, hapo sasa mama Kiswahili kimeingia mfukoni. Baba kaingia ndani, hatujajua kafata nini. Mama kakaa nje. Saa ngapi hajatoka na nguo? Katoka na nguo, suruali.
Nomanyira ota nonye wiwe.
Ehe, naona na koti hapo.
Ningambira ebirungi.
Ninakwambia mazuri, wewe unavuta mdomo hapa.
Ningambira ebirungi.
Mtoto atasaidia mimi mwenyewe.
Tikubaasa kurugamu omwana waye nogira ninza kuza kuyamba nyenka.
Mbona akili yako ni hivi na inaenda?
Iwe takuza kuyamba ninza kuza kuyamba eka.
Huyu mtoto atakuja kusaidia familia.
Okashwerwa otakuba ngu nyine omwana ogu.
Hii ni nini? Suruali. Unaiangalia?
Egi n'empare.
Hii ni koti, unaiangalia?
Nogireeba? Egi n'ekooti yaayo.
Akaweka ndani. Mtaalamu wa mkwala huyo. Aisee, utapenda. Karudi ndani tena. Mama yuko nje anatafakari. Ndo haya sasa, amechukua za nyuki. Nadhani mambo yake atayaona muda sio mrefu. Mtaalamu anatoka nje mara nyingine, kaja na vitu na mazagazaga mengine. Hii ni nini? Tai mister.
Eki n'enki?
Nini? Ni tai.
Eki n'enki?
Kaweka chini.
Neetayi sebo.
Katoa kitu kingine. Hiki nini? Kofia mister.
Eki n'enki?
Weka hapo.
N'enkofiira sebo.
Katoa kitu kingine. Hiki nini? Hiki nini?
Eki n'enki?
Ni shati.
N'enki eki?
Kaweka chini. Na hiki nini? Kitambaa.
Kandi eki?
Kaweka chini.
N'akatambaro sebo.
Na hivi soksi.
Eki n'enki?
Ni sokisi sebo.
Kazama ndani tena mzee. Hapo sasa hizo hasira, angelikuwa sio mwanaume wa kujizuia hapo mzee angelilamba makofi kama 200 hivi. Katoka nje tena. Katoka na viatu na mkanda. Hii nini? Viatu.
Eki niki?
Chukua. Shika.
Zikwate.
Pumbavu, hii nini? Nini mkanda?
Eki n'enki?
Shika.
N'orukoba sebo.
Sasa nataka chemsha maji ya moto.
Oteeke amaizi gatabure.
Uyaweke kwenye beseni uoshe hizi nguo. Nasema hivi, nataka chemsha maji.
Niinyenda oteeke amaizi Ogahimbemu omuriro.
Yakisha chemka, Osha hizi nguo zote.
Ogateeke gahore.
Nimekupa dakika 30. Naondoka, nikija kurudi hapa nikute kila kitu kimekaa sawa. Mtoto wangu wewe unijui wewe, nitakubomoa kichwa wa kwangu. Nakwambia hivi, mimi natoka dakika 30. Chemsha maji yachemke, nikirudi hapa nikute umemaliza. Mtaalamu kashika jembe lake kasepa namna hiyo. Unanizoea? Unanizoeaje? Nitamleta tuone utamfanyaje. Mtaalamu kasepa mzee. Check huo mwendo mzee, mwendo wa kiafande afande mzee. Sasa mama ndo anakaa na tafakari. Anakaa na tafakari. Saa ngapi mama hajaanza kulia? Lakini nikwambie kwamba huyu mama ni shida, utakuja kuangalia kazi yake baadaye. Ni shida, nikikwambia shida uelewe ni shida. Hapa amejifanya mjinga, kakusanya zile nguo, mwisho wa siku anajifanya anaenda kuosha hizo nguo. Kwanza anachungulia kwa pozi mzee, kuangalia mwanaume ametembea kweli ama amebana sehemu. Naona anavyochungulia, ametembea au yupo? Mzee ashatembea mapema. Saa ngapi hajasahau kitu, amerudi mzee. Mama anarudi pale alipokuwa amekaa anakula pozi. Hujafanya chochote. Hujafanya chochote. Akazama ndani tena. Tuone sasa safari anatoa nini. Katoka na miwani. Kavaa kwanza katesti. Utaniletea shida. Unataka kuniletea mada. Utakuwa tu. Nini? Miwani.
N'ebiki?
Chukua, shika. Mama akapokea. Sasa kuhusiana na hii miwani, maji uchemshe kidogo. Nataka sasa hilo jembe mzee likitoa hapo kichwani mzee, tuna uhai hapa, tutauana bure. Sasa ninaondoka, nasema hivi, nikikuta hujafanya chochote na kumaliza. Yaani mzee ana hasira mpaka anashindwa mengine kutamka. Anatia jembe lake begani mzee, anasepa namna hiyo, anarudi shambani. Sasa mama hapa ndo anatafakari, hapa ni moto nimeuchokoza, lazima niuzime. Mama akachukua nguo zake, kama nilivyokuambia moto wa huyu mama hujaushuhudia. Anakwenda kuchungulia kwa mara nyingine tena kuona mtaalamu ameondoka ama amebana sehemu. Anachungulia namna hiyo, ndo akakuta lili kabisa kwamba mtaalamu ameondoka. Sasa ndo anafikiria hapo, nifanyeje? Anakubali mwenyewe, ina maana hapo amepata akili. Twende tuone amepata akili gani. Amepata akili gani? Sasa sikiliza anachokiongea hapo. Kwa wale ambao hawaelewi hii lugha, anaimba vitu gani? Anasema huyu mtoto akimleta hapa namuua. Uwe alete huyo mtoto namuua. Mtoto aliyemzaa nje ya ndoa simtaki. Twende tusikilize hiyo nyimbo mzee. Anamaliza namna hiyo, anawaza anafanyaje hapo, akili inaingia kichwani. Huyu mama ni mzee wa mipango, yaani mipango inaingia inaingia. Katupa pale nguo, kachomoka spidi ya ajabu mzee. Anaelekea wapi hatujajua. Chomoka spidi ya ajabu. Mtaalamu Kanyantabe ameishafika shambani, huyu hapa anaingia shambani, ana shamba moja bonge la nyanya hapa, nalima nyanya. Nimekwambia kwenye episode ya kwanza kwamba Kwa Bongo ukiwa na shamba kama hili hapa la nyanya, nyanya nyingine zinaweza zikaozea hata huko. Lakini kwa Uganda ukiwa na shamba kama hili hapa, wewe ni tajiri mkubwa. Yaani hizo nyanya msimu ukiisha unatoka na lako jambo. Ndo analima mzee, hata kulima hailimu mzee, anawaza unanichezea, unanichezeaje, unanichezeaje? Utaki mtoto wangu na wakati mimi ndo nakulea, ni umeishi kwangu. Yaani naweza nikakufanya vibaya. Yaani mimi msimu huu naua mtu haki ya Mungu, mtoto wa kwangu.
Omwana wangye n'omwanga.
Sasa ngoja nije nimlete, ngoja nije nimlete, ngoja nije nimlete. Mwanamke unanizoeaje? Unamkataa mtoto wa kwangu.
Omwana wangye. Nimurebe ngu tinkumwora. Nimurebe ngu tinkumwora.
Ngoja nije nimlete, Ngoja nije nimlete.
Ati kangize murebe.
Mtaalamu sasa anawaza hapa, anaongea mwenyewe. Baada ya yule mama kuchomoka pale nyumbani, ndo akaja huko migombani. Sasa anaita mtu mmoja anaitwa Kemitoma. Kemitoma ndo huyu hapa, ni mama rafiki yake sana ambaye amekuwa akimshauri. Yuko huko anafanya palizi kwenye shamba lake la mahindi na miogo. Anaita Kemitoma, Kemitoma, ndo anaitika huko.
Wangi.
Nimeanzia kwako huku sijakuona, kumbe ulikuwa huku shambani. Niko huku shambani. Sasa umeshindaje? Nimeshindaje? Mimi sina hali, sina hali, yaani nimepata tabu leo. Umekuwaje tena? Umekuwaje? Unajua Kanyantabe alizaa mtoto nje.
Kanyantabe Niwe yakugambira shi?
Ndo amekwambia. Nimekwambia nilikuwa hapo.
Mba ndi aho omushaija aija.
Mwanaume akaja na hasira nyingi, akasema hivi, mwambie mme wako aje achukue mtoto wake. Nikamuuliza mtoto yupi? Akasema alizaa na mdogo wangu mtoto, amemtelekeza pale nyumbani, hataki kuja kumchukua. Nimekuachia mamlaka na maagizo, akija mwambie aje achukue mtoto. Sasa Kanyantabe kuja nyumbani, amekuja ananiambia nioshe nguo zake, nizioshe kwa maji ya moto. Yaani nawezaje? Nawezaje kuosha nguo na maji ya moto? Wewe uliiona wapi? Sasa mama ndo anampa ushauri hapa, usikubali, usikubali kulea mtoto wa nje. Mtoto wa nje anaweza akaja na akili kuzidi wa kwako mama, akapata pesa, utajijua. Usikubali mtoto wa nje hata kidogo. Yaani sasa Kemitoma nifanyeje? Naomba nipe akili, nifanyeje? Sasa Kemitoma naye anawaza hapa, nikupe akili gani jamani, rafiki yangu? Sasa Kemitoma akili kama imekosa, mimi ngoja niondoke. Ngoja tuondoke. Sasa Kemitoma anawaza hapa, nimpe akili gani? Huyu mama nimpe akili gani? Sasa mama anaamua kuondoka. Wakati anaondoka anaitwa huyu mama, jina lake la ngoma hii anaitwa Mwilima, yaani maana ya Mwilima ni giza. Akamwita tena Mwilima, hebu rudi. Akarudi. Sasa unafanyaje? Unafanyaje? Hii mbona imezidi? Yaani huyu mwanaume anadharau kiasi hicho, anakuletea mtoto wa nje. Sasa mama hajaimba hapo, mama mpaka haimbi, anasema mtoto wa nje simtaki kwangu, mtoto ambaye sijazaa mimi simtaki hata kidogo. Anamwimbia Kemitoma. Naona Kemitoma anamwambia bwana, usikubali, usikubali kuleta mtoto hapo. Akimleta atakuwa na akili kuzidi wa kwako. Angalia akili ya wanawake jamani.
Omwana wa heru yabaye n'obwenge owawe atabwine nashwazo wawe.
Mambo haya unaambiwa mtoto wa nje akiwa na pesa, akiwa na akili, wa kwako akawa hana akili, wa kwako wanaaibika. Kwa hiyo na mama Kemitoma anamwambia hivyo. Sasa mama anasema mtoto ambaye sijazaa mimi namuua, yeye akijaribu akamleta tu namuua. Tena mama huyu Kemitoma naye anakubali uwa mtu. Yaani wanawake wakipigaga na hasa, akamnongoneza kitu sikioni. Akamnongoneza kitu sikioni, kampa akili hiyo. Hicho alichonongonezwa hatujabahatika kukifahamu, kukisikia. Mwisho anamalizia na kicheko namna hiyo.
Safi sana, dili limekolea. Anakuambia Kemitoma una akili. Yaani wewe ulikuwa umenificha kitu. Yaani ulichoniambia hichi nadhani kitanisaidia. Wewe nifanyie hicho. Ngoja niondoke. Ngoja niondoke nifanye hicho hicho ulichoniambia. Sawa sawa. Akamwaga namna hiyo mtaalam mwili anaondoka sasa kuelekea nyumbani kwenda kutekeleza alichoambiwa. Sasa sikia alichokisema Kemitoma wakati huyu mama ameondoka. Anasema wanawake, lakini wanawake, lakini huyu mwanamke mbona ni mjinga? Mtoto wa nje unamchezea. Mtoto wa nje anakuja anapata pesa wakati huna hata 100, anakusaidia. Watoto wa nje ni dili. Yaani huyu mwanamke mjinga ni rafiki yangu, lakini kwa hili atajijua. Mtoto wa nje mbona amesaidia wengi. Mtoto wa nje mama, ngoja nimwache atajijua. Mr. Kanyatabe, sasa turudi upande wa pili, wakati anaendelea na palizi mzee, manongoniko ni mengi sana, ananongona mwenyewe. Sasa nalima vinini? Wamenitia mtoto wangu. Nipo hapa eti nalima vinini? Mzee akawaza kitu. Nalima nini? Mzee akawaza jambo hapa. Sina pesa hata shilingi 100. Nafanyaje? Na hata nikienda kumchukua mtoto, wale waliokuwa wanamwangalia wamempa matumizi, wanampa matunzo, nitatokaje? Mtoto nitamtoaje bila hata kuwapa 100? Namtoaje? Sasa mzee hapa amewaza kumfuata mtoto, lakini anawaza ana hata shilingi 100 mfukoni. Mtoto anamtoaje? Lakini kuna jamaa anamdai pesa yake. Sasa hapa amewaza aende ampe pesa yake ili aende kuchukua yule mtoto. Pesa imemaliza mwaka mzima, yupo amenyamaza. Nimelima nyanya, huu ni msimu wa pili, hajawahi kunipata pesa yangu. Lazima anipe pesa yangu. Siwezi kutoka hapa nikaenda kudai mtoto wakati sina hata 100. Lazima huyu anipe pesa yangu. Sasa mtaalam Kanyatabe ameamua kutoka shambani na hasira kali sana, akiwa anaenda kutafuta pesa yake, kudai pesa yake. Ni wapi anakoenda kudai pesa yake hatujajua. Anawaza kudai pesa yake ili aende kuchukua mtoto wake kule alikolelewa na mama yake. Twende sawa, tukiwa ukingoni kabisa mwa episode ya pili, wakati mtaalam tunaachana naye hapa akiwa anatembea kwa spidi ya hali ya juu na jembe lake, anaenda kutafuta pesa, kudai pesa yake ambayo alikopa. Sina la ziada katika sehemu ya pili. Atukutane katika sehemu ya tatu tuweze kujua moto unaishia wapi, wakati mtaalam tumeacha anatembea kwenda kudai pesa yake ili aende kumchukua mtoto wake. Mshana Production ndio wanatuletea kitu kikali kama hiki. Karibu.